Tuambie, ilikuwa ni moment ya namna gani mara tu baada ya kushinda goli tatu? Mlitanguliwa kwanza mkarudisha mpaka mkarudisha tena.
Yeah, ilikuwa ni momenti nzuri. Yaani sidhani kama kuna timu ambayo isingeweza kufanya hiki ambacho sisi tumekifanya. Sijui umenielewa eh? Unaifunga timu ambayo misimu minne mfululizo amekuwa bingwa. Umeifunga timu ambayo ilikuwa unbeaten michezo 42.
Michezo 42.
Unaifunga timu ambayo imechangia kwa kiasi cha asilimia zaidi ya 90 ligi yetu kuwa bora. Kwa sababu ukiwa unazungumzia ligi bora barani Afrika, ligi yetu ni nafasi ya 5. Huwezi kuacha kuzitaja Simba na Yanga. Sijui umenielewa vizuri. Kuifunga timu ya aina hiyo Cosma, alafu mnataka tukae kimya? Yaani mnataka tu, yani ionekane kama tumezoea, ionekane sisi sio wanafiki. Alafu pia sisi sio wachoyo wa nafsi.
Okay.
Tukaupa moyo kile kitu ambacho unastahili kupata kwa sababu ya kazi nzuri ambayo imefanyika.
Wengi waliamini mchezo ule utakuwa rahisi mno na kuamini kwamba Yanga kashashinda kabla mechi kuchezwa, lakini mka surprise. Mlienda
Sio wengi, sio wengi, hata wewe, hata kameramani,
kwamba ilikuwa tunaamini hivi.
watu wote isipokuwa mimi na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa Dodoma Jiji.
Nini zaidi mlikitazamia na mkasema tunaweza?
Kwanza tuliangalia namna ambayo walimu walitusaidia. Mzunguko uliopita, kama unakumbuka, tumecheza na Yanga hapa, tulifanikiwa kumtangulia kwa goli moja kama unakumbuka, mpaka dakika ya 45 kama sikosea, akapata tuta. Ndio first half ikaenda 1-1. Tumeenda kucheza na Simba Dodoma, first half hakupata goli. Sisi hatukupata goli. Tumeenda kucheza na Simba Arusha kwenye FA, mpaka first half inaisha tunaongoza goli 1. Lakini mechi hizi zote, hizi mechi mbili especially ya Simba Arusha na ya Yanga hapa KMC, ni mechi ambazo kipindi cha pili tulipoteana. Ni mechi ambazo ziliisha kwa magoli 3-1. Hapo unapata picha gani? Kwa walimu kwao ilikuwa ni funzo zuri sana kwamba Dodoma Jiji ni wazuri first half, second half tunapoteana. Wakaenda kufanyia marekebisho kwenye eneo hilo, tukawa tumemaliza. Viongozi sasa tukaona sasa ni kitu gani kingine tukifanye. Timu nyingi zimekuwa zikiwa zinakwenda kwenye michezo ya Simba na Yanga, tension inayotengenezeka kwa wachezaji ni kubwa, wachezaji wanakuwa uncomfortable kwenye ule mchezo. Yaani wewe unaweza ukahisi unawapa moyo, si ndio? Unaambia kesho kuna mchezo mgumu, kesho kuna mchezo mkapigane kiume, lakini hujawahi kuambia hivyo wakikutana na Mtibwa. Sijui umenielewa vizuri. Unakuja mpaka maeneo ya kukaa yanabadilika. Unajua, kutana na Mtibwa mnakwenda hoteli ya 40,000 50, siku mnakwenda kucheza na Yanga kambi inaama, au Simba kambi inaama, tafuta sijui.
Maandalizi yanakuwa tofauti.
Ndio kitu ambacho timu nyingi zinakipitia pale.
Okay.
Unatengeneza tension kwa mchezaji. Mchezaji ni kama mtoto, akili yake ni inatakiwa isijazwe vitu vingi vya kuogofya. Kwa hiyo mkishawatisha hivyo wachezaji, mkiamini kwamba mnawapa, nia inakuwa nzuri, kuwapa moyo, kuwaonyesha kwamba hii ni mechi kubwa, kumbe mna psychologically mnawatengenezea tension nyingine kwamba why this, why this. Anajihisi kabebeshwa limzigo likubwa, anaingia uwanjani akiwa tayari ni inferior.
Mbali na hayo yote, wengi wanategemea kuwa na ushindani pia katika mchezo wa kesho. Mna mchezo dhidi ya Simba Sports, pengine maandalizi yakoje mpaka muda huu na mmejiandaa vipi? Mchezo dhidi ya Simba huwa pia unakuwa si rahisi, hiyo ilikuwepo tangu kipindi cha nyuma, lakini kwa Young Africans pia ikawa surprise. Tutegemee namna gani na maandalizi yanakwendaje?
Hata kwa Simba itakuwa surprise kwa sababu hatujawahi kumfunga Simba.
Kabisa.
Hatujawahi kutoa naye sare. Unajua bora hata Yanga tumesha hivi tumewahi kutoa, yes, Dodoma.
Mmewahi kutoa naye sare? Yes. Mchezo uliopita.
Yes, ndio hii tunatoa naye sare, lakini mechi nyingine zote alikuwa anatufunga.
Goli moja
Yes, 1-0, magoli machache.
tena ya Mbinde.
Akaja akatuweka goli 6 hapa kwa hasira, tukasema mama yangu.
Game over. Ilikuwa balaa ile. Goodbye.
Goodbye.
Umeona bwana. Kwa hiyo watu tu wanaongea kwamba sisi ni wateja wa Yanga, sijui na nini na nini, lakini ukiangalia kiuhalisia ni bora wangesema sisi ni wateja wa Simba kwa sababu hatujawahi kumfunga Simba zaidi ya kutoa naye sare moja.
Lakini sare kwa Simba mmewaharibia malengo.
Sasa Yanga tuliyemfunga. Kwa watu wanatakiwa wapime hivi vitu kwa akili tu za kutulia, sio uanze tu kukurupuka, oh sijui mheshimiwa Anthony Mavunde sijui na nini.
Mavunde anaonewa sana kwenye mechi hizi.
Yaani ni wanamkosea. Alafu uzuri ni kwamba ni mtu ambaye sio mtu wa kutake hivyo vitu serious kama viongozi wengine.
Wanamuhusishaga sana.
Akaamua tu kutulia. Si unajua sometimes ukimya ni jibu pia la mjinga.
Kwa hiyo juzi amezima kelele zote zile.
Sio yeye, yani hata juzi, yani sio yeye kwa sababu yani hahusiki tu. Umeshanielewa? Ni sahihi kabisa ukiwa unazungumzia Dodoma Jiji unasema tuweke Wall of Fame, tuweke picha za viongozi waandamizi wa Dodoma Jiji au wale ambao wamefanya Dodoma Jiji kuwa hapa ilipo. Huwezi kuacha kuweka picha ya Anthony Mavunde, itakuwa pale. Hiyo kwa Dodoma, kwa sababu tunajua alikoitoa hii timu na tuna respect hilo. Lakini kwenye hiki ambacho anahusishwa nacho, kwenye haya ambayo yanaendelea mbele ya Mwenyezi Mungu wanamuonea.
Okay.
Yaani hakuna. Wewe si una urafiki na Beno Ngassa? Muulize Beno Ngassa, toka umeingia Dodoma Jiji umewahi kumuona Anthony Peter Mavunde anakuja kambini au umeshakutana naye hivi kama kiongozi wa timu? Atakwambia hata kumuona hajawahi kumuona.
Labda inawezekana asije, lakini mawasiliano yakawepo.
Sasa kiongozi gani anafanya nani kwa mawasiliano? Wewe ungekuwa ungeweza? Yaani ndio Dodoma Jiji, yani ile yenyewe ndio unaiconnect kama watu wanavyosema. Alafu yani hizo hela kwa mfano yule ni mtumishi wa serikali, hizo hela anaziletaje? Anasemaje? Yaani kama wewe ndo uwe sasa labda ndo uvae viatu vyake, wewe unaleta hela Dodoma Jiji. Unakuja kutuambiaje kwamba nimepewa hela hizi na Engineer Hersi labda mje mnani mfungishe. Hivi yani wewe unaweza kufanya kitu kama hicho? Kwa sababu mpira ni cycle. Hawa wachezaji leo wapo, kesho hawapo.
Yes.
Sasa kama kiongozi anaweza kuja kusema hivyo au akamtuma mtu au kiongozi wetu wa Dodoma Jiji akaja hivyo kwa wachezaji au kwa viongozi, jamani mechi ya leo na Yanga wameleta hii hela hii, yule mtu akitoka pale kesho akaenda Simba,
Lazima akaseme.
Anataja na jina, akitoka pale kesho kutwa akaenda Mtibwa. Kwa kuna vitu vinasemwa lakini havipo. Yaani mpira una perception nyingi ambazo ukisema uchukue kila perception unapotea. Ndio maana mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba mpira hauna adui wa kudumu, mpira hauna rafiki wa kudumu. Yaani lazima uwe mnafiki.
Bila unafiki utoboi.
Yaani bila unafiki, yani kwenye mpira bila unafiki. Ndio maana wewe unakaa na mtu chumba yani hapo na hapa. Umeshaelewa, yeye anashabikia Dodoma Jiji, wewe unashabikia Yanga. Mtaombana chumvi, mtapelekana hospitali, mtaazimana vitu, mtafanyaje, mtapelekana somewhere. Lakini siku ya mechi mnatoka pale wote, yule kavaa jezi yake, jezi yake, mkutana uwanjani nyewe maadui. Mpaka mnapigana. Mechi ikiisha mkirudi nyumbani mnaendelea tena kuombana chumvi, kufanyaje, kufanya hivi, mechi haipo. Kama sio unafiki hiyo, huo ni nini? Kwa hiyo yani mpira ili unoge, mpira ili uwe mzuri, mpira ili uitwe mpira, lazima uwe na kitu kanaitwa unafiki, ndio mpira unaenda. Sasa ukiuchukulia mpira serious hivyo hivyo kwamba kila kinachosemwa unaondoka nacho, kila unaondoka nacho. Kuna vitu vingine unavisikia unapotezea, au mtu anasema sijui kuna upangaji wa matokeo, fanya kapanga matokeo, mwanze na kushughulika na wewe mtoto mumpeleke sijui mahakamani athibitishe.
Kitu ambacho hamna.
Yaani kwenye mpira ni yani ni unajua yani kuna vitu vingine, mambo ni mengi, ukisema ufuatilie kila kitu, kila kitu, mwisho wa siku unaokota makopo.
Mambo ni mengi. Pengine sasa tustike hapo kwenye mchezo wa kesho.
Yeah.
Tutegemee mchezo wa aina gani sasa? Na mko ugenini pia.
Mchezo mgumu, mchezo mgumu, mchezo mgumu sana. Tunaenda kukutana na timu bora. Tunaenda kukutana na Simba ambayo
Tuambie kwa namna ambavyo mchezo utakuwa.
ya mchezo utakuwa mgumu sana. Mgumu kwa sababu Simba wana timu nzuri, wana kikosi kizuri, ni timu bora. Na kwa kipindi cha hivi karibuni mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Ukiangalia wanapiga boli vizuri. Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu, hautakuwa mchezo mwepesi. Lakini pia as a nature ilivyo kati ya Dodoma Jiji na Simba, hiyo na yenyewe pia inaongeza ugumu wa mchezo wenyewe. Huwa tunakuja well prepared, wenzetu wanakuja pia well prepared. Wao huwa wanasema tunawakamia na sisi huwa tunasema wao wanatukamia sisi. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu. Tuna respect Simba lakini sio sana, kwa sababu
Mna respect lakini
yani heshima ikizidi inakuwa ni utumwa. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu mtu kwa kiasi.
Kwa hiyo tunawaheshimu Simba kiasi.
Hata Biblia inasema kila kitu kiasi.
Kila kitu kwa kiasi. Eti nakuheshimu kweli kweli. Unatoka kule Cosma unakuja mimi napiga magoti. Kwa Cosma mama, karibu.
Wasanii unabusu viatu.
Nabusu viatu mama yangu we. Sasa huo unakuwa sio respect.
Kuna watu wanafanya utawatukanisha watu.
Hiyo sio respect sasa, huo ni utumwa.
Kina Mwijaku.
Kwa hiyo umemtaja wewe. Kwa hiyo tuna respect, tuna respect Simba na tunaamini kwamba utakuwa mchezo mzuri, lakini watu wanatakiwa wakumbuke pia hii ni Dodoma Jiji bora sana. Mzunguko wa kwanza hatukuwa vizuri sana, ila mzunguko huu wa pili matokeo yetu nadhani umeyafuatilia. Dodoma Jiji bora inayocheza vizuri kwa akili ya hali ya juu. Kwa timu bora mbili zinakwenda kukutana, ila sisi tumejiandaa vizuri zaidi.
Hivi unamwambiaje sasa Ahmed alisemaje? Asubuhi niliona mlikuwa mkizungumza pale.
Nilimpa ujumbe huu ambao nakupatia sasa hivi. Nilimwambia kwamba hizi tisheti zitabadilika siku ya kesho.
Kwamba kesho mkitoka hapo mna mabango.
Tutakuwa na tisheti nyingine.
Haijalishi mmefungwa au mmefunga.
Sasa huwezi kufungwa ukawa na tisheti. Yaani maana yake ni kwamba tisheti zitapatikana nyingine
Oh. Okay. Kwa hiyo kesho hapa mtu anakufa.
mapema kabisa.
Kwambia usinene ukamala.
Sasa si mpira huu, kwani vita?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.